Wanakisikia na wanakijua kabisa ni cha ukweli.
Aha.
Na nakupa ukweli, nakuelezea kuhusu maisha yangu niliyopitia sasa.
Ndio.
Ndio maana nikakwambia, je, wewe ni jasiri?
Nitasikiza.
Basi mimi nikapitia hayo. Ile ndama ikawa nikatafuta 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 ikashindikana. Ikawa sasa nikarudishwa kwa mzee wa mtaa.
Ndio.
Kwa mzee wa mtaa ikawa sasa mimi ni mwizi. Nikawa nikichunga, nikamwambia nipeni miezi miwili. Mama akakubali kunipa miezi miwili. Ikakaa ikaisha. Niongezee mwezi mmoja. Ikawa miezi mingapi?
Mitatu.
Kumbuka silipwi. Silipwi kabisa kwenye boma.
Ndio.
Silipwi. Na boma nilikuwa napokea 350 kwa mwezi.
Ndio.
Kumbuka sasa nikawa silipwi tena.
Aha.
Hakika katika ile hali basi siku moja nilikuwa nalia sana. Namuuliza Mungu, nitapitia haya mpaka lini?
Hapo hujaokoka hapo.
Hapo sijaokoka. Ilipofika siku ya Jumapili, nikaenda kanisani. Pale juu Pentecost.
Yes. Ulikuwa na mavazi ya kanisa kabisa?
Hapana.
Aha.
Yaani hivyo tu.
Pentecost pale mlimani kule.
Pale mlimani.
Aha. Kwa hivyo Pentecost ni kitambo.
Ni ya kitambo. Nguo ambayo nilikuwa naweza kununua sana sana ilikuwa ni ya shilingi 30. Shilingi 30 ndio nilikuwa naweza kununua suruali ya 30. Na t-shirt ya shilingi 10. Vitu kama hizo.
Yes.
Lakini kuanzia 50 kwenda mbele nilikuwa siwezi.
ndio ilikuwa Yes.
Hiyo ingine ni yangu ya pombe. Basi siku ya Jumapili kutoka kanisani, baada ya ibada nikamfuata pastor.
Ndio. Aha.
Nikamwelezea. Pastor akanifungulia mstari wa kunifariji tu. Akanifariji kwa maombi. Basi mimi nikatoka nikaenda kwa babu yangu.
Ndio.
Nikamwambia babu. Babu akaniambia wewe nenda. Wakikukamata, wakikupeleka polisi, Wewe nenda tu, Mungu atakujalia.
Ndio.
Nilifikiri babu atauza mbuzi mbili tatu Anisaidie.
Akusaidie.
Lakini naye pia alinituma hivyo hivyo.
Kutupa.
Nikaona okay. Nilichomoka polepole.
Ndio.
Naenda uwanja wa mpira hapa Kaliki. Mara yangu ananiambia toka uende. Nikaenda Patton Hill. Kwa kuna mpira unachezwa pale.
Ndio.
Akatokea the same same ndugu yake yule bwana ambaye ni shahidi kule. Yule wa kunifunga.
Ndio.
Ndugu yake mdogo wake wa mwisho mwisho. Akaja na kabasikeli kwa kana kiti hapa nyuma. Akanifuata akaniambia ase, unatafutwa na maaskari, unatafutwa na fulani, akiwa na fulani na fulani. Unatafutwa na maaskari wako wawili. Kuna mmoja kwa anaitwa Fande Kimwele na mwingine kwa anaitwa Fande Wambua. Ambao alikuwa ni koplo.
Ndio.
Kipindi wako pale Kimorigo.
Aha.
Basi kweli natafuta mimi nikamatwa niye kwenda. Sasa wakaniambia wewe toka uende popote utakapojua. Nikazungukia hiyo nikapitia porini hiyo hiyo masaa ishafika saa 12 nikapita porini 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 mpaka kanisani. Pentecost. Nikamweleza pastor, pastor akaniambia tuombe. Tukaomba, akaniambia nenda. Nikamwambia sawa.
Ndio.
Nikapita tena kwa babu yangu. Nikamwambia babu, kweli nimekuwa nikitafuta na maskari. Akaniambia usijali, wewe nenda tu, kama ni polisi, hata kama utafungwa, hautakaa miaka mingi, Mungu atakutoa.
Ndio. Aha.
Nikamwambia sawa. Kwa hivyo mmeafiki nifungwe. Na mimi kwa sababu nilikuwa nishajichoka na nimefika mahali sasa sioni mbele wala nyuma. Kula ni shida, kulala ni tabu. Hakika nikatoka. Nilienda moja kwa moja mpaka kwa mlengwa niliyepoteza ng'ombe yake. Nakumbuka si mimi, siku ya Jumamosi kwa nimetoa kibarua.
Ndio.
Aliyepoteza ni mwingine. Kwa sababu mimi ndio nilimkabidhi, ndio nadaiwa. Nikaenda pale.
Yes.
Kufika pale nakuta ng'ombe zimefika. Lakini ule baba alienda kijana yake.